Mheshimiwa Ulega, jiandae. Mheshimiwa Kandege dakika 5 na Matiku dakika 5.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Naanza kwa msemo wa Waswahili tunaosema kwamba haja ya mja hunena, muungwana ni vitendo. Namshukuru sana na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa na nzuri wanaoifanya, na kila mmoja anaona kabisa. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, tuseme ukweli kwamba ni lazima tukubaliane kwamba hatuwezi kufanikiwa bila ya kufunga mkanda na kusacrifice kwa ajili ya kizazi cha leo na cha kesho. Wazungu wanasema no pain no gain. Mimi naanza na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa. Tulikuwa tukitukanwa hapa, nchi kubwa ya Tanzania tunashindwa na vinchi vidogo vidogo. Leo tumenunua ndege 6 na kesho mwakani tunanunua ya 7. Wako watu wanakuja na maneno sijui terrible teens sijui kitu gani. Hayo ni matango pori, na mimi namshauri sana Mheshimiwa Waziri akiinuka hapa aseme maneno ya kitaalamu, awaambie Watanzania, awaambie waheshimiwa wabunge wasiwe na wasiwasi. Hatuna wasiwasi na Mheshimiwa Waziri Profesa aende akanunue ndege heti zenye wasiwasi. Mimi nina hakika kabisa akiinuka Mheshimiwa Waziri hapa atatuwekea na kutufungia mjadala huu ili tuweze kusonga mbele. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kulisema hilo, naomba pia vile vile nishukuru sana serikali yangu kwa sababu nimekuwa nikiinuka mara nyingi sana kuzungumzia barabara ya kutoka Mkuranga mjini kwenda Kisiju Pwani, na sasa kazi imeanza. Nimeona katika hotuba ya Rais ya kwamba upo uwezekano mkubwa mwaka huu tukapata pesa za kutengeneza kilomita 2 za lami. Hii ndio serikali ya awamu ya 5 ya hapa kazi tu. Na mimi nashauri, kwa kuwa barabara hii imekuwa ikitengewa pesa nyingi kila mwaka kwa ajili ya maintenance, tunanunua kokoto zinazotoka jaribu mpakani takriban kilomita 65 kufika Mkuranga. Tafadhali sana Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri atazame jambo la namna hii, waone kabisa kwamba huu mpango waliouanzisha wa lami ya kidogo kidogo waufanye kila mwaka, badala ya kuingiza hela nyingi katika maintenance ambayo baada ya muda mfupi inaharibika tena. Mheshimiwa Mwenyekiti, unaiona Mkuranga ya viwanda, na Mheshimiwa Rais amekuja Mkuranga mara 2, na sasa mwezi wa 5 huu au wa 6 atakuja mara ya 3 kuja kufungua kile kiwanda cha tiles. Lakini mvua hizi za masika zimetaka kukifanya kiwanda kile kisipate malighafi. Kwa nini? Kwa sababu barabara ya Kimanzichana mpaka Mkamba, Mkamba kwenda Mkuruwili kwenda kuungana na wenzetu wa Kisarawe imekufa kwa sababu ya mvua. Naomba sasa tuliangalie jambo hili kwa umakini sana, kwa sababu kiwanda kile kinakwenda kulisha tiles za nchi nzima. Hatutakuwa na sababu ya kununua tiles kutoka nje ya nchi. Mheshimiwa Waziri, angalie, hii ni barabara ya uchumi, na watu walikuwa wakisema humu kwamba malighafi za kiwanda hicho zinatoka nje ya nchi. Nataka nikuhakikishie malighafi yote inatoka Kisarawe, malighafi yote inatoka Kilindi Tanga, malighafi yote inatoka Mkuranga, Kisegese, Vianzi na Mkamba. Hivyo naomba barabara hii ifanyiwe kazi maridadi kabisa ili tuweze kuinua uchumi wa watu wetu na watu wetu waweze kuona kwamba utangamano wa viwanda na uchumi wao unakwenda sambamba. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba pia kwa ufupi sana nizungumzie suala la kupandishwa kwa hadhi za barabara. Ninazo barabara mbili ningependa zipandishwe hadhi. Barabara ya Kiguza Hoyoyo, Hoyoyo mpaka kwenda kutokea Kitonga Mvuti. Barabara hii inaungana, upande mmoja ni trunk road ya National Road ya Kilwa Road, na upande mwingine ni barabara ya mkoa wa Dar es Salaam. Pande zote hizi mbili zinabeba mizigo mizito, tena zina lami. Lakini sisi barabara yetu ya Kiguza Hoyoyo kupita pale Hoyoyo kwa Mama Salma pale ni barabara ya vumbi na barabara imechoka. Sasa tunabebeshaje mizigo mikubwa barabara hii na halmashauri hazina uwezo? Naomba sana sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri akiona barua ya mkuu wa mkoa wa Pwani, Kamanda Evarist Ndikilo injinia, aipitishe haraka barabara hii nayo pia vile vile iweze kupata kupandishwa hadhi. Pamoja na hiyo, iko barabara ya Vikindu mpaka Vianzi Morogoro Sangatini, upande wa Dar es Salaam kutoka Tundwi Songani, Pemba Mnazi, Kibada Mwasonga mpaka Kimbiji inawekwa lami. Lakini upande wetu sisi huku kilomita kama 10 bado ni barabara ya halmashauri.
Inabeba mzigo mzito. Naomba sasa kwa heshima kubwa na taadhima tuendelee kuthibitisha ya kwamba hii ni serikali ya hapa kazi tu, na hii akiiona barua ya Evarist Ndikilo, injinia mkuu wa mkoa, kamanda kabisa, basi aitie mkono wake pale Mheshimiwa Waziri ahakikishe kwamba mambo yanakaa vizuri. Mwisho, naomba nichukue fursa hii Mheshimiwa Mwenyekiti kuipongeza tena serikali kwa kazi kubwa inayoifanya ya kulipa madeni ya wakandarasi, ya kuhakikisha, lakini tunaomba pia iendelee kuhakikisha jambo hili linafanyika kwa ufasaha, kwa maana liharakishwe na pesa zinazokwenda katika halmashauri zetu ziharakishwe. Tena ninafahamu kwamba serikali ina mpango mzuri sana wa kuanzisha agency ya barabara za vijijini. Wabunge wenzangu hapa wamezungumzia jambo la kwamba agency hii ikiwezekana wapewe TANROADS. Sasa sisi hatutaki kurudi nyuma. Tunachosema tutakuja kumwambia waziri wa fedha aangalie uwezekano, ikiwezekana hii agency ya barabara za vijijini ipate pesa na asilimia kubwa zaidi ya ile ya 30, kwa sababu uti wa mgongo wa barabara wa wananchi wetu kuwatoa katika umaskini ni kuwatengenezea barabara zao. Watu wangu mimi wa Mkuranga wakipata barabara zao kuboresheka vizuri, ambacho ndio kipaumbele namba moja, miundombinu, nina hakika kabisa ya kwamba watainuka zaidi kiuchumi na watafanya shughuli zao wao wenyewe. Leo hii mananasi pale yanaharibika ni kwa sababu barabara ni mbovu za vijijini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima kubwa na taadhima, naomba nichukue tena fursa hii kukushukuru sana. Asante sana.
Asante. Mheshimiwa Bungara dakika 5, Mheshimiwa Bobali dakika 5.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukuwezesha wewe kuwa mwenyekiti wa kikao hiki, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpa urais Mheshimiwa Magufuli na kuapa kwamba atailinda katiba ya Jamhuri ya Tanzania, lakini kwa bahati mbaya tu basi katiba yenyewe kidogo anaipindisha pindisha kwa sababu atoe haki kwa vyama vya siasa kufanya mikutano. Mheshimiwa,
Bundala, hebu je, zungumza hoja kwa mbele yako, acha mikwara.
si nimetoa shukurani mheshimiwa? Mimi nimetoa shukurani tu, wala sikumtukana mtu yeyote. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kutoa shukurani hizo kwa Mwenyezi Mungu, mimi leo najielekeza katika sehemu mbili tu katika hotuba hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakumbuka 2010 Rais aliyemaliza muda wake Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, Mungu amzidishie, aliahidi kwamba katika kampeni yake 2010 aliahidi kwamba atatengeneza barabara ya kwa Mkocho Kivinje, barabara yenye kilomita 4.2 kwa kiwango cha lami. Lakini mpaka leo hii nisemavyo, barabara kwa mvua za jana tuna juzi, gari zilikuwa hazifiki katika hospitali ya wilaya kutokana na barabara hiyo kuwa chafu na haipitiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika bajeti 2016-17 tulitenga milioni 800 kwa ajili ya barabara hiyo ili itimie katika kiwango cha lami, lakini mpaka sasa hivi nisemavyo ndege zinanunuliwa, lakini fedha hizo za bajeti hazijaingia katika wilaya ya Kilwa ili barabara hiyo itengenezwe. Kwa hiyo pamoja na ndege mlizonunua hizo, lakini mkumbuke kwamba kuna barabara ambazo muhimu sana zinaenda katika hospitali za wilaya, nazo zikumbukwe. Kwa hiyo nakuomba Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Waziri, hizo milioni 800 zipatikane ili barabara ile ishe. Tena kwa bahati nzuri, tarehe 2 mwezi wa 3 2016 Rais wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Magufuli alifika Kilwa na nikamwambia tatizo hilo kwamba kuna kiporo cha rais aliyepita, na nikamwomba kiporo hiko amalizie yeye, na akaahidi kwamba, na akamwita injinia kwamba hiyo barabara ishe. Naomba sana, kwa kuwa Mheshimiwa Magufuli asemisemi uongo na alisema kwamba barabara hiyo lazima ishe, naomba barabara hiyo ishe ili watu wapate kufika katika barabara hiyo na kufika hospitali kwa njia ya usalama. Bila hivyo, Mheshimiwa, sisi watu wa Kilwa Kivinje na wa wilaya ya Kilwa kwa ujumla tutaona kwamba hatutendewi haki na tunaonewa bila sababu ya msingi.
Naomba Mheshimiwa Waziri barabara hiyo ishe na fedha hizo milioni 800 zipatikane katika miezi mitatu iliyobaki ili barabara hiyo ishe. Hilo la kwanza. La pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, uwanja wa ndege. Kilwa Masoko kuna uwanja wa ndege. Na uwanja huo ulifanywa tathmini vya wananchi wangu tarehe 19 mwezi wa 3 2013 ili walipwe fidia ili uwanja upanuke. Mpaka leo ninachokisema, ninavyosema hivi, tangu 2013 mpaka na leo 2017 wananchi wangu wao hawajapata fidia. Naomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuhitimisha hotuba yake Mheshimiwa Waziri atuambie hao wananchi wangu watapata lini fidia hiyo ya uwanja wa ndege, ili nao, na kama haiwezekani museme kwa.
Asante.